Wakizungumza na Tanga Television, wanafunzi wa shule ya sekondari Coastal wamesema kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa watoto wa kike kuchukua masomo ya sayansi, huku wakieleza jamii juu ya umuhimu wa kumwelimisha mtoto wa kike.
Kwa dunia sasa hivi na muda, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na ushindani mkubwa kati ya wanawake na wanaume kwenye michepuo ya sayansi na sanaa. Ukiangalia hata kwenye shule yetu ya Coastal High School hapa, wanawake kwa kiasi kikubwa wamejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba wanakuwa katika usawa mmoja na wanaume kwenye masuala ya kielimu. Hata ukiangalia mwaka jana katika matokeo yalikuwa vizuri kwa upande wa wanaume, lakini pia wanawake hawakuwa nyuma, kwani walipambana kupata division 1 katika masomo yote ambayo yalikuwa ni ya sayansi na ya sanaa pia. Hivyo basi kwa ujumla ningependa kutoa wito mkubwa kwa jamii na serikali kwa ujumla kutilia mkazo katika swala la wanawake kupewa elimu, kwani wanaleta ushindani katika masuala yao ya kielimu.
Kuhusu swala la kuchukua masomo ya sayansi kwa mtoto wa kike, hilo ni swala la lazima na pia lina umuhimu mkubwa kwa sababu tunaona fursa mbalimbali katika jamii yetu inaongelea masuala ya viwanda. Kwa hiyo viwandani kule lazima watoto tuwe tumepata elimu ya sayansi. Tunavyoona watu mbalimbali viwandani wanaendesha viwanda wakiwa na ujuzi mkubwa katika masuala ya sayansi. Hivyo basi wazazi katika jamii tunaomba watoto wa kike mwape kipaumbele katika masomo hayo na mwapeleke shuleni.
Katika maisha kuna faida nyingi za kumpatia mtoto wa kike elimu, kwa sababu kwa kumpatia mtoto wa kike elimu inatusaidia kupata watu mbalimbali ambao wana faida nchini. Kwa mfano, tunaona Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaona dada Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Tunaona Mama Ummy Mwalimu ni waziri wa TAMISEMI, ambapo mwanzo alikuwa ni waziri wa afya. Kwa kuwapatia watoto wa kike elimu inatusaidia mambo mengi. Na pia tunatakiwa tuwapatie watoto wa kike elimu kwa kuona kuwa wanaweza na sio kuwadidimiza au kuwapoteza kabisa kwa kuona wao ni watu dhaifu au hawawezi wakafanya vitu ambavyo haviwezekani, yani wanaweza kufanya vitu ambavyo hata wanaume pia wanaweza wakavifanya. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwawezeshe watoto wa kike ili na tuwape nafasi mbalimbali ili wawe nao mchango wa maendeleo na mambo mengine kiujumla ambayo yataleta faida kwa taifa zima.
Kwa upande wake, walimu wa shule ya sekondari Coastal nao wakaeleza ni kwa namna gani shule hiyo imekuwa ikifanya vizuri katika masomo ya sayansi.
Kati ya siri ambayo inatusaidia kwa wanafunzi wa science kuweza kufanya vizuri, kwanza ni ile kumtengenezea mtazamo chanya. Unajua tumekuwa katika malezi ambayo tumekuwa tukilelewa ama vijana wamekuwa wakilelewa, ni kwamba mtu tangu akiwa mdogo ama anapoanza kukua anakuwa anasikia zile habari kwa majirani ama kaka zake ama ndugu zake wengine kwamba sayansi ni masomo magumu. Kwa hiyo anajikuta kwamba anapoingia tu shuleni tayari ana ule mtazamo kwamba masomo ya sayansi ni magumu. Lakini sisi wanafunzi wanapokuja hapa shuleni, jambo la kwanza ambacho tunaanza kwanza kuwajenga ni kuaminisha kwamba masomo haya ni masomo ambayo ni rahisi. Akishakuwa na ile mtazamo chanya, kinachofuata cha pili ni kuwafundisha kwa weledi. Masomo ya sayansi yanataka mwanafunzi afundishwe hasa kwa vitendo. Yaani unapomwambia mwanafunzi microscope ama hichi kifaa kinafanya kazi hivi, basi ni vizuri zaidi akakiona na akaona jinsi ambavyo kinafanya kazi. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kuwafundisha wanafunzi wetu kwa vitendo na kuwatengenezea mazingira bora ya kujifunza.
Kuwawezesha wanafunzi wa masomo ya sayansi kuendelea kufanya vizuri, serikali bado inahitajika kufanya jitihada kubwa ikiwemo kuwezesha vifaa ambavyo vitawezesha tuwe na wanasayansi ambao ni halisi, sio tu kusoma theory peke yake, bali tuwe na wanasayansi ambao wanajifunza kwa vitendo.
Vijana wetu wamekuwa wakifanya vizuri katika taaluma kwa kupata daraja la kwanza na la pili, lakini pia hatujaiacha mbali michezo. Pamoja na taaluma ambayo tunawapatia, kuna mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa pete, vijana wanacheza. Na tunapozungumzia michezo katika uga wa taaluma, inachangia kwamba vijana wengi wanapenda michezo, na tunapoweka michezo mingi, jamaa tunawavutia wale hata ambao ni watoro au wavivu wa kuja shuleni, wanajikuta wanakuja kwa lengo la kucheza, lakini wakati huo huo wanaua ndege wawili kwa jiwe moja.
na ndio tunaweza kupata matokeo mazuri kama haya.
Shule ya Sekondari Coastal imeendelea kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita, huku ushirikiano, nidhamu pamoja na kufundisha kwa bidii ndio sababu zinazofanya shule hiyo kuendelea kufanya vizuri.